Warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Sirata Online TV. Kama kawaida yetu kukuletea vipindi mbalimbali ambavyo vya kuweza kujifunza na kuelimika, lakini pia kuburudika. Na leo tupo na Shekhe Yusuf Diwani Al-Ghazali kuzungumza naye mawili matatu kuelekea katika swala zima la Lailatul Qadr, kufahamu ndani yake nini Waislamu wanapaswa wafanye, lakini pia hii Lailatul Qadr tunaoifahamu sisi ipo vipi? Maana baadhi ya watu wengine wanasema kwamba kuna kuwa na nyota, nyota ambayo wanasema nyota ya kubarikiwa ama nyota ya kuweza kupewa baraka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tupo na shekhe kuifahamu Lailatul Qadr ndani yake na kuna nini na hii Lailatul Qadr ni nini. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali mwalimu wangu?
Hali namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Bila shaka naona sura yenye nuru na tabasamu.
Tayib, hakika na kama unavyojua mwezi mtukufu wa Ramadhani haumwachi yoyote katika Waislamu anayejua thamani ya mwezi wa Ramadhani, ila lazima apate nuru biidhnillahi lkarim.
Naam. Sawa sawa mwalimu.
Tayib.
Naam mwalimu, tumekualika kwetu hapa studio Sirata Online TV kufahamu haya majambo ambayo yapo mbele yetu.
Tayib.
Lailatul Qadr ni nini, lakini pia ndani ya Lailatul Qadr Waislamu wanapaswa wafanye nini? Naam, karibu mwalimu.
Swali la kwanza, Lailatul Qadri ni nini?
Naam.
Majibu anayo Allah, nasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku huo wa wenye cheo ni bora zaidi kuliko miezi 1000.
Naam.
Mwenyezi Mungu ametujibia swali hilo.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri na wewe nimeshajibu hapo, nishamaliza.
Sawa sawa.
Naam,
Tunasema kwamba Lailatul Qadr ni usiku wenye cheo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuteremsha, lakini ndani yake tunaambiwa kwamba baadhi ya mashehe ama baadhi tu ya fatwa za mashehe mbalimbali kwamba kunakuwa na nyota ambayo Mwenyezi Mungu anaiteremsha.
sahih.
Ili ilipoje?
Kwanza mimi niseme, unaposema Lailatul Qadri haihusiani na kitu kinachoitwa nyota wala mwezi wala kitu gani, bali Lailatul Qadri ni ule usiku wenyewe ambao usiku tunaita ni baada ghurubi shams ila tului alfajri, yani ni baada ya kuwa jua limezama mpaka inapokuja kuchomoza alfajiri.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu anasema salamun hiya hatta matla'il fajri, yani ni muda maalum ambao Mwenyezi Mungu ameujalia na ni usiku maalum ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia. Ndani ya usiku huo hushuka malaika wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwemo na Sayyidul Malaika, kwa maana malaika mtukufu zaidi ambayo ni Sayyiduna Jibril, ndio hushuka katika usiku huo, na anashuka katika usiku huo katika ardhi hii kwa ajili ya kufanya nini? Labda hili ndio jambo la msingi sana, ni kwa ajili ya kutembea katika dunia hii na ardhi hii na washuhudilie matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala walio katika misikiti mbalimbali au majumba mbalimbali, wakifanya ibada katika usiku huo, lakini wakifanya adhkari mbalimbali ndani ya usiku huo, wakifanya dua mbalimbali ndani ya usiku huo, na wakimwomba Allah awape yale wanayotamani katika mazuri ya dunia na mazuri ya akhera katika hali ya aina kadha.
Naam. Sawa sawa mwalimu.
Ndio maana umeitwa usiku wenye cheo. Hushuka ndani ya usiku huo malaika watukufu, lakini hata we mwenyewe utakavyoiona hiyo siku utaiona ina mabadiliko makubwa sana. Utaona utulivu umetawala. Si lazima ionekane nyota, ingawa ikionekana ni moja pia katika mambo yanayoweza kubainisha kitu kikubwa zaidi.
Naam. Ndio maana mwalimu nikasema kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba unashuka nyota.
Si rasmi kushuka nyota, si rasmi sana kushuka nyota, na siwezi kuikataa sana kwa sababu wamesema baadhi ya watu. Inawezekana wao wamesema kwa maalumati waliokuwa nayo wao, na katika ilmu tunakatazwa kusema kitu fulani hakuna hiyo, hii tunakatazwa sana.
Naam.
Tunaambiwa sema hiyo sijui, ndio lugha sahihi katika masala mazima ya kiilmu. Mmoja anasema alilmu bahrun la nafadha limaihi kam qala la adri ulul albab la ilma indi laisa aiban qawluha alaibu an yufta bighairi sawab. Mmoja anasema ilmu ni bahari na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunywa maji ya bahari akaweza kuyamaliza, hayupo mtu wa namna hiyo. Sasa Ni mara ngapi wameulizwa watu wenye ilmu kubwa na pana, lakini majibu yao wakawa wanasema kwa hili ulioniuliza mimi sijui. Lakini sisi tukiwatazama tunaona hawa mbona wana ilmu kubwa, lakini majibu aliyotoa anasema hiki mimi sijui. Sio aibu kusema kitu fulani sijui. Alaibu an yufta bighairi sawabin, aibu ni kulitolea fatwa ukaanza kulielezea jambo na mishipa ya shingo ikakusimama, hakuna hiyo, kumbe vile tu unasema hakuna kutokana na wewe ilmu yako katika hicho kinachozungumziwa haijafikia huko, bado iko chini katika hilo jambo. Kwa hiyo kwa mazingira ya namna hiyo lazima tuseme hakuna, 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 hakuna. Sasa kiilmu na kimaarifa tuliolelewa kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda, tumelelewa sana katika jambo ambalo hatulijui, tusiseme hakuna, bali tuseme hicho mimi sijui. Kwa hiyo swala la nyota katika Lailatul Qadr kwamba inashuka nyota, mimi binafsi sifahamu, sijui. Na siwezi kusema haipo hiyo, hilo neno nalikataa kabisa, siwezi kulisema hilo neno. Lakini sijui katika swala la nyota, bali najua Lailatul Qadri hushuka malaika akiwemo kiongozi au rais wa malaika ambaye ni Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam. Na kwa kuwa wanashuka malaika wengi sana na anakuja kiongozi wa malaika, hivi unaonaje al-akhi Sheikh Ramadhan, mathalan pale nyumbani kwenu au katika kitongoji chenu, awe anakuja rais pamoja na mkuu wa majeshi, unapaonaje pale nyumbani panavyotawala amani, panavyotawala usalama?
Naam. Sawa sawa.
Lazima tu utabaini kwamba sehemu hii leo na masiku mengine kumekuwa tofauti.
Tofauti. Naam.
Masiku haya kwa maana kutakuwa na usalama mwingi sana, wako pale katika kuhakikisha usalama unapatikana maeneo hayo, lakini utaiona ile shamra shamra ya siku hiyo. Basi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia Lailatul Qadr, kwa kuwa wanashuka malaika wengi na akiwemo rais wa malaika wote ambayo ni Sayyiduna Jibril. Lazima iwe siku ya aina yake, na ndio maana Allah akasema ni bora zaidi kuliko miezi 1000 tunayohesabu katika hesabu zetu hizi za kidunia katika hali ya aina kadha.
Allahu Akbar.
Tayib.
Na mpenzi mtazamaji wa Swirata Online TV, Sheikh Yusuf ameeleza hapo kuhusu swala zima la Lailatul Qadr, usiku ambao wenye cheo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutelemsha. Kwa hiyo ameelezea mengi, lakini mengi zaidi ni kujifunza mimi na wewe. Lakini katika swala la nyota amesema sio hajafikia bado kuijua, sio kama hana elimu nalo, hapana, ila anasema tu kwamba sio kila kitu useme mimi hiki nakijua, mimi hiki hivi, hapana, bali usipokijua basi kuna mtu mwingine anakijua kutokana na maalumati yake ambayo amefikia. Labda mwalimu, hii tunaona kwamba kuna hasara pia kwa wao watu ambao siku hiyo watakuwa wenye kulala.
Naam.
Je, kuna ulazima ama kuna sheria ambayo imesema kwamba mtu itapofika hiyo usiku wa Lailatul Qadr kwamba lazima mtu aamke kufanya majambo?
Kwanza kwa mujibu wa taratibu za dini yetu, kusali katika usiku unaodhaniwa kuwa ni usiku wa Lailatul Qadri sio faradhi, yani haikulazimishwa ni lazima mtu asilale, bali mtu anayelala anakosa fadhila nyingi sana, kwa sababu ibada utakayofanya ndani ya usiku huo basi ni sawa na ibada uliyofanya ndani ya miezi 1000.
Naam. Sawa sawa.
Kwa maana kama utakuwa unafanya adhkari ndani ya usiku huo, unamtaja Allah la ilaha, unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, unafanya adhkari labda subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kwa idadi kadhaa. Haya maneno jinsi utakavyopata thawabu na malipo yaliokuwa mazuri katika mausiku mengine, basi katika ule usiku wa Lailatul Qadr utapewa thawabu na malipo yanayofanana kama vile umefanya adhkari hizi ndani ya miezi 1000 katika hali ya aina kadha.
Sawa sawa mwalimu.
Kwa hiyo katika hali ya namna hii tunasema amekosa faida na amepata hasara kubwa sana yule ambaye atakayelala wakati wenzake wanakesha katika usiku kuitafuta ile Lailatul Qadri ambayo inakadiriwa inapatikana katika al-autar, katika zile siku za witri. Baadhi ya ulama wakasema kuanzia 10 la mwanzo tu la mwezi wa Ramadhani inaweza kupatikana Lailatul Qadri. Wengine wakasema Mwezi 27 ndio kaulul arjah, yani kauli zilizotiliwa nguvu zaidi ni mwezi 27, kwa sababu hata ukisoma ile sura yenyewe inakwenda kwenye 7, 27, 27, 27, inaonyesha kwamba ni dalili hizo. Ingawa wapo wanavyuoni wengine pia wamesema ni masiku mengine nje ya hiyo mwezi 27, ambapo wote binafsi mimi nawakubali wanavyuoni wote walio kila mmoja, maana hizi ni jitihada, ni juhudi ambazo wanazofanya, isipokuwa mimi napenda zaidi juhudi ya mwezi 27 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
27. Naam.
Kwa hiyo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya siku hiyo wamepata hasara wale ambao wamelala na wake zao, wanakumbatia tu badala ya kukaa wakafanya ibada biidhnillah subhanahu wa ta'ala, badala ya kukaa wakahuisha ule usiku wa kufanya ibadati mbalimbali, adhkari mbalimbali, dua mbalimbali, wamuombe Mwenyezi Mungu anachotaka awape, wamuombe Mwenyezi Mungu anachotaka awaepushe. Basi ukiwa umelala kwa kweli umepata hasara kubwa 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 mno katika hali ya aina kadha, ingawa huandikiwi madhambi eti kwa nini ulilala hukuswali Lailatul Qadr, hukuswali katika usiku wa Lailatul Qadr, huandikiwi madhambi, lakini unakosa makubwa mno katika hali ya, yani miezi 1000, ibada ya usiku mmoja ni sawa na miezi 1000, alafu wewe unakoroma tu umelala.
Sawa. Allah.
Tujitahidi jamani.
Sawa sawa, naam mwalimu. Na mpenzi mtazamaji wa Swirata Online TV, naam, hayo ndio amezungumza Sheikh Yusuf Diwani. Kikubwa subscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata mazuri biidhnillahi alkarim. Mwalimu, tunapokuwa tunafunga kipindi tunakuwa na maneno ya hekima na busara.
Naam,
Naam, leo unataka kutuambia maneno gani?
sahihi. Sahihi kabisa al-akhi. Leo katika kipindi chetu ambacho neno la busara ambalo nataka niliseme ni katika hali ifuatayo. Siku zote tunasema almar'atu wardatun, mwanamke namna alivyo ni sawa na lilivyoua. La tadhub hatta tusqiyaha, haliwezi kumea lile ua likawa zuri kabisa na linapendeza, bali ni lazima apatikane mtu wa kuweza kulimwagilia lile ua, alienzi lile ua, alithamini lile ua, lakini ahakikishe kwamba ua hilo haliharibiki katika hali za aina kadha.
Naam.
Kwa hiyo wasia wangu na neno langu la busara ni kukuambia kuanzia wewe na ndugu yangu, wake zetu ni sawa na yalivyo maua, tuwathamini sana, tuwaenzi sana, tuwakumbatie sana, lakini kadhalika tuwahudumie sana, ili waweze kuchanua katika hali iliyokuwa nzuri, na tuweze kuona uzuri wao, na wao watatufanyia mazuri pale tunapowafanyia mazuri biidhnillahi alkarim.
Naam. Naam.
Hilo ndio neno langu la busara kwa leo.
Sawa sawa mwalimu, nikafikiria basi utakuja kuzungumza bwana kijola cha 22,000 ama cha 2,000.
Tayib. Ndio tunakwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, unakwenda kuisha, tunaingia katika yaumul Eid.
Sawa sawa.
Mvalishe mkeo bana, avae apendeze, naye ajione ana mume bora ambaye bila shaka anauona ubora wake.
Sawa sawa.
Bora mwanamke kuvaa bana, avae vizuri. Mimi sifanyi uzembe hata kumvalisha mke wangu. Utabaki wewe tu.
Na mpenzi mtazamaji wa Swirata Online TV, huyo ndio Sheikh Yusuf Al-Ghazali Gogol Bahari. Naam, amezungumza hayo maneno ya busara na hikma. Yeye hapendi mkewe avae maguo ya ajabu ajabu, tuseme nguo za 22,000 vijola pale, hapana.
Unajua nikwambie kitu al-akhi Sheikh Ramadhan, vijora mara nyingi sana sisi tunaona vijora ni vinguo vya uswahilini, yani kule Tandale Tandale nini Mwananyamala Mwananyamala kule uswahilini kule kwenye uswahili wa maana kule ndio utakutana na hivyo vitu.
Naam. Sana. Naam.
Lakini mara kadhaa sisi tunapenda wake zetu wapige mambo ya maana.
Allahu akbar.
Si kikandiki kijora, unielewe.
Na mimi nitaka nikuulize, je, haramu?
Na nakisifu si haramu, bali tu binafsi, na ninawashauri ndugu zangu, wavalisheni wake zenu mavazi ya maana bana.
Sawa sawa.
Vijora sawa, lakini mara nyingi sana tumezoea kwenye vigoma goma huko mangoma mangoma manini, na ukimwona mwanamke, walio wengi, sio wote, walio wengi wanaovaa vijora,
Naam.
Nyendo zao kidogo shida.
Mtihani. Na mpenzi mtazamaji wa Sirata Online TV, hapa ndipo ambapo tunapomaliza kipindi chetu, lakini kumbuka tu hii ni Sirata Online TV. Subscribe, like, kucomment na kushare. Mambo mazuri yanakuja kutoka hapa hapa. Mimi jina langu Ramadhani Said, nilikuwa na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, anapatikana Baharul Maarifa Dua Center hapa Chalambe Foma. Inshallah nikutakie Ramadhani karimu.